Madirisha ndio hivyo yanakongozolewa, simu zinaibiwa. Saa nyingine utasema labda mtu umepigiwa dawa, kumbe vile umechoka. Wao huku wewe umechoka, huku wako kazini. Wewe unasema umelala, wao usiku wa macho.
Tatizo la wizi katika shehia ya Fuoni Chunga wilaya Magharibi B Unguja imekuwa ni changamoto kiasi ambacho wakazi wamekuwa hawalali kwa kuhofia usalama wa mali zao, jambo ambalo linapelekea kurudisha nyuma maendeleo ndani ya shehia hiyo. Wakizungumza na Zinjibar TV, wananchi hao wamesema wamechoshwa na vitendo hivyo kwani vinawapa wakati mgumu, hivyo wameomba uongozi wa shehia hiyo kuanzisha ulinzi shirikishi ili kupunguza vitendo hivyo.
Fuoni yetu ina wizi sana. Maana binafsi jirani yangu kachaniwa waya wa dirisha, kachukuliwa simu zake mbili tachi na simu ya Tecno ndogo. Na jirani yangu mwingine anaitwa Zena, naye huyo tena ndo kazidi kaanika nguo zake, kafua shoga yangu mabaibui, madira, nguo za wanawe zote zimechukuliwa. Hatuna raha, hata ukilala we unalala kwa wasiwasi, hulali vizuri, unalala kwa wasiwasi, shikio moja unatega, shikio moja unalala. Hizo ndizi au kuku, mbuzi tena usiseme babangu, vyote vinaibiwa. Kwa kweli hatuna raha, na sisi tunaomba tutafutiwe askari jamii angalau na sisi tulale kwa raha kidogo.
Kikubwa zaidi huwa ni kwamba vijana ambao wanajishughulisha labda kwa masuala ya wizi namna hiyo ni ile kwamba kutowajibika, kutokujituma. Cha kwanza tukiachana na masuala ya makundi, mikumbo, kuna shughuli nyingi za kufanya. Zipo shughuli nyingi za kufanya, mtu unaweza ukaamua kwamba hata ukiwa katika kujikwamua, hata shilingi 100 pia na thamani. Hata shilingi 100 pia na thamani, kwamba unavyoanza kuanza nayo hiyo shilingi 100 yako hiyo, basi inaweza kukufanyia kitu kikubwa.
Tulale tulale angalau, maana tukilala tukisema unaenda kulala we ulale kimacho macho. Maanake ndio hivyo. Ukisema umelala, madirisha ndio hivyo yanakongozolewa, simu zinaibiwa. Saa nyingine utasema labda mtu umepigiwa dawa, kumbe vile umechoka. Wao huku wewe umechoka, huku wako kazini. Wewe unasema umelala, wao usiku wa macho.
Jema Haji Wambi ni naibu wa sheha wa shehia hiyo, amekiri kuwepo kwa tatizo hilo ndani ya shehia yake na amesema tayari wamo katika harakati za kuanzisha ulinzi shirikishi.
Sisi tushajipanga, tushaitisha mkutano wa kamati ya sheha pamoja na wananchi, lakini bado hatujapata vijana. Kila kijana unayomwambia anarusha, kila unayomwambia anarusha, lakini ipo ninafuatiliwa, tutapata tu polisi jamii, kwa sababu tunatumia polisi jamii kutoka shehia ya Mambo Sasa kwa sheha Bi Asia.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.